Sana kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari kwa ajili ya shughuli ya Bagamoyo Marathon, Bagamoyo Historical Half Marathon ambayo itafanyika siku ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 pale Bagamoyo. Hii itakuwa ni tukio letu la 7 tangu tuianzishe. Kwa wanaokumbuka na tulikuwa nao zamani kidogo kabla ya Uviko 19, tulianza mwaka 2014. Ndio ilikuwa event ya kwanza. Tumeenda tukikua mpaka 2019. Ilipofika 2019, 2020 ukatokea Uviko, 2021 pia hali ya Uviko bado ikawa iko tete, kwa tukaruka hapo. Kwa hiyo sasa tumerudi tena rasmi na tunawakaribisha sana Bagamoyo. Mwaka huu tumepanga kufanya vyema zaidi kwa kuanzia na tunavutia washiriki na washiriki wanatakiwa kujiandikisha kwa kupitia website yetu ya bagamoyomarathon.co.tz, na kwa kujiandikisha kiingilio chetu ni 30,000. Lakini pia Bagamoyo ni mji wa kitalii. Bagamoyo ni mji wa kitalii, na moja ya malengo yetu makubwa sana wakati tunaanzisha mbio hii ya Bagamoyo ilikuwa ni kutangaza mji wa Bagamoyo, kwa sababu mji wa Bagamoyo ulikuwa umepoa sana. Kwa hiyo tukasema tutatumia mbio kuufanya mji wa Bagamoyo, ile hazina iliyopo Bagamoyo ya utalii ifahamike. Tunawashukuru sana TFS, Tanzania Forest Services, ambao ndio actually wanahodhi umiliki wa yale maeneo ya kale ya Bagamoyo, kwa kuturuhusu pia kutumia yale maeneo ya kale kama sehemu ya route ya mbio ya Bagamoyo. Lakini pia mwaka huu tunamshukuru sana Mama Samia kwa kubeba jukumu la Royal Tour. Rais kuwa actor sio kitu chepesi, lakini Mama Samia kwa kujitoa kwake aliamua kulifanya hilo. Hilo linaongeza pia hadhi ya utalii, na sisi tu, kwa sababu Bagamoyo ni sehemu ya kitalii, basi na sisi tunaunga mkono juhudi za Mama Samia, rais wetu mpendwa, katika kutangaza utalii wa Tanzania, hususan mji wa Bagamoyo pamoja na mbuga ya Saadani. Mwaka huu tunapenda kutangaza pia tutakuwa na mbio za aina tatu kama ilivyo miaka yote. Tutakuwa na mbio za kilomita 21, tutakuwa na mbio za kilomita 10, mbio za kilomita 5. Lakini kwenye kilomita 10 pia tumeweka ushindani kati ya makampuni na makampuni, yani corporate competition wao kwa wao, ambayo pia itakuwepo. Kama mna ofisi yenu moja mko watu 10, mna kikundi chenu cha mbio na wengine wana kikundi chao cha mbio pia, basi unaenda kama group alafu wanajisajili. Wakishajisajili, mmoja wao katika hilo group lenu atakayeibuka mshindi, basi kutakuwa na zawadi kwa ajili ya kikundi kinachoshinda ambacho ni cha wafanyakazi. So wale professional runners kabisa. Hii tunahamasisha zaidi watu wa mashirika na makampuni kushiriki, lakini pia kujenga tabia ya kuwa na mazoezi mara kwa mara, wao kwa wao, kujenga afya zao. Na mazoezi kwa kweli yanaburudisha sana mwili na fikra. Zawadi zetu mwaka huu kwa upande wa kilomita 21, mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1 kwa jinsia zote mbili, ya kike na ya kiume, na mshindi wa pili 750,000, mshindi wa tatu 500,000, na mshindi wa nne atapata 200,000, na mshindi wa tano atapata 100,000. Hiyo ni kwa upande wa kilomita 21. Upande wa kilomita 10 tunaanzia 500,000, wa pili atapata 300,000, wa tatu atapata 100,000, wa nne atapata 50,000 na wa tano atapata shilingi 30,000. Hizi zawadi zinatoka kwa jinsia zote mbili. Yaani ninavyotaja zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume wanapata zawadi zinazofanana. Hii italeta hamasa pia kwa Kwa washiriki ambao ni wale washiriki wa ushindani. Maana kuna kwenye mbio zetu hizi kuna washiriki wa aina mbili, kuna washiriki wa ushindani na kuna washiriki wale wa kujifurahisha, tunaita social runners. Kuna social runners na competitive runners. Sasa social runners najua wao ni burudani ya mwili zaidi, lakini wale wengine ni kwa ushindani zaidi, ya nani anaibuka bingwa kwenye kinyang'anyiro hichi. Kama mnavyokumbuka miaka ya nyuma, nafikiri ilikuwa mwaka 2016 au 2015, Bwana Alphonce Felix Simbu alikimbia mbio yetu kabla hajaenda kutuwakilisha kule Brazil. Na pia tumeshakuwa tukiwapata washiriki ambao wameshaenda kutuwakilisha sana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba washiriki wanaoshiriki kwenye mbio za Bagamoyo wamepata pia kuwa washiriki wa mbio za kimataifa. Hilo jambo ambalo tunajivunia pia. Tunatarajia kwamba mji wa Bagamoyo ni sehemu ya mji wa mapumziko. Kuna wengi wetu kama mnavyofahamu wameshakuwa sasa, bwana nataka kwenda Bagamoyo kupumzika, bwana nataka kwenda Kigamboni kupumzika. Hamna mtu anayekwambia nataka kwenda Posta kupumzika. Hamna mtu anayekwambia nataka kwenda Posta kupumzika. Kila anayekwambia nataka kwenda kupumzika atakwambia nataka nitoke nje ya mji kidogo. Ndio utasikia kuna hoteli imeanzishwa Kimbiji, hoteli imeanzishwa sijui Bagamoyo. Basi Bagamoyo kwa muda mrefu imekuwa ni sehemu ya kwenda kupumzika, yani kufanya akili ifikirie kitu kingine zaidi ya kufikiria magari, foleni, watoto, mashamba nini. Ukienda pale Bagamoyo unapumzika. Kwa hiyo theme yetu ya mwaka huu, yani ile neno letu la mwaka huu, kwa Kiingereza tunasema unwind and burn. Yani pumzika huku ukiushughulisha mwili. Unwind and burn. Unwind and burn. Maneno fasaha ya Kiswahili kidogo naona kama yananipenya, lakini maana yake ni pumzika. Pumzika huku ukiunguza mafuta kwenye mwili. Hiyo ndo theme yetu kubwa sana mwaka huu, na tumeibeba kwa muda wa miaka miwili sasa, na tunashukuru hiyo ndio imepokelewa vizuri zaidi na imekuwa ikimotivate, ikihamasisha watu kushiriki zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana Bagamoyo. Kipekee tunapenda kuwashukuru wadhamini wetu ambao wameshajitokeza mpaka sasa. Kipekee sana tunawashukuru Tanzania Forest Services TFS. Tunawashukuru Tanzania Commercial Bank ambao wametusponsor tayari. Tunapenda kuwashukuru Softnet Limited ambao ni wadhamini wetu kwa miaka mingi sana. Tunawashukuru Shambani Milk. Tunawashukuru pia Mabata Makali Lodge. Hii ni sehemu ya Royal Tour pia, kwa sababu Mabata Makali wako Ruaha. Pale unavyoingia geti la Ruaha ndo hoteli iko pale, inaitwa Mabata Makali. Na wao ni sehemu ya Royal Tour ambayo wanaunga mkono juhudi za mama katika kutangaza utalii. Tunawashukuru pia wadhamini wetu wa mabango barabarani, Loft Media. Kama mmepita Mwenge pale na huku barabara ya Mbezi chini, mmeona tuna shine pale. Wale ni wadhamini wetu pia. Tunawashukuru Gada World. Gada World kama tunavyofahamu ni kampuni imara sana ya ulinzi. Wametudhamini pia Bagamoyo, watatusaidia kwenye swala la ulinzi na swala la usafiri, logistics za ndani ya mbio. Tunawashukuru sana sana sana. Nirudie tena kuwashukuru Shambani Milk kwa sababu wao watatuletea maziwa matamu sana kutoka Morogoro, watakuwepo pale Bagamoyo. La mwisho lakini sidhani kama sio kwa umuhimu, ni jambo muhimu sana. Sisi ni Watanzania na kama sehemu ya Watanzania tunaomba tuhamasishe pia ushiriki wa wananchi wote kwenye sensa tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Tunaomba ujumbe huu wafikie wote ambao wataweza kusikia na kusoma magazeti ya kesho, kesho kutwa, kwamba pamoja na yote tunahimiza kuhesabiwa, pamoja na yote Tunaunga juhudi mkono za utalii. Utalii unatuletea mapato, utalii unatuletea kujifunza, na utalii pia unaitangaza nchi yetu kwa mengineo zaidi ya utalii wenyewe. Fursa zilizopo zinatangazwa kupitia utalii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jumapili tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2022 kuanzia saa 12 pale mjini Bagamoyo. Mbio huwa ni event ya masaa machache, lakini baada ya hapo kwa wale ambao kushafika Bagamoyo wanajua nini kinaendelea. Huwa tunakuwepo pale mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo ndio maana ile ya unwind and burn, yani kwamba umeshakimbia unajisikia raha kushiriki na marafiki zako na ndugu zako na jamaa zako. Ni sehemu pia ya kupata connection mpya. Huwezi jua umekutana na nani siku hiyo kwenye mbio, ukapata pale opportunity ya kumuona. Si ajabu ulikuwa unapata shida kumuona ofisini kwake, kumbe kwenye kukimbia tu, mmekimbia pamoja, mmekaa, mmesocialize, ndio umeweza kumuona kwa urahisi zaidi. Ni sehemu pia ya kukutana na kusocialize. Wanariadha, kuhusu wanariadha ambao watashiriki mpaka sasa tunategemea wanariadha wengi wa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Lakini hatujafunga usajili, kwa hiyo tunatarajia ndani ya wiki ijayo tutapata wengine kutokea mikoani pia. Tunajua kuna event nyingi, lakini na sisi tuna sehemu yetu ya wanariadha wale wa manguli ambao wanashiriki kwenye mbio zetu. Tuta confirm siku zinavyozidi kuja mbele.
Target nilikuwa nao wangapi?
Target yetu mwaka huu tuna wanariadha wakimbiaji jumla 2300. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo tunatamani sana watu wengi waje kushiriki, na mpaka sasa kwenye usajili tunaelekea kwenye around 1000 hivi tunakaribia.
Ni mbio zako zote ambazo zimetokea zime
Kwa wanaofahamu mji wa Bagamoyo, mbio yetu inaanza pale unapovuka pale shule ya Mbaruku ilipo, mbele kidogo kuna ile njia ya mawe mawe inayopita kwenye ule mji mkongwe Boma mpaka kule kwenye zile hoteli baharini. Hiyo ni njia moja inaenda mpaka kule kwenye hoteli kule, inaenda kugeuzia fire, baadaye wanapita hapa katikati wanarudi mjini. Hiyo ni kilomita 5. Kilomita 10 wanaenda, wakishafika pale Travelers Lodge wanakata, wanapita huku Magomeni Bagamoyo, wanaenda mpaka njia panda ya Msata, afu wanarudi mpaka roundabout, wanarudi mpaka kwenye uwanja wa shule ya Mbaruku pale. Na pia kilomita 21 sasa ndio inakuwa ndefu. Wanafuata hiyo route ya kilomita 10, akifika pale junction wanaenda mpaka daraja la Kioga. Daraja la Kioga liko baada ya Mzani. Mzani mbele kidogo pale kuna daraja linaloitwa Kioga, pale wanauzauza nyanya, vitunguu kwa wanaosafiri safiri wanafahamu pale. Basi pale wanageuza wanarudi mpaka uwanjani. Inakuwa imetimia kilomita 21. Ruti zetu hazijabadilika mpaka sasa hivi, ni zile zile za miaka yote ambazo tumekuwa tukiwa nazo. Na kuona swali lingine? Naam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.